Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena ili niwapakulie yale ambayo yamejiri. Wewe kitu ambacho unapaswa tu kufanya kama wewe ni mgeni, piga subscription. Mgawanyiko kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto unazidi kupanuka zaidi. Na nielewe wapenzi watazamaji, kipindi ambapo mgawanyiko huu unazidi kupanuka zaidi, siri zinazidi kufichuka. According to my sources, kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa kwamba Rigathi Gachagua huwa hakunywi chai, hakunywi kahawa, hakunywi maji kipindi chochote kile ambacho wanapatana kwenye mkutano wowote na Rais William Samoei Arap Ruto. Kwenye mikutano yoyote ile ambayo wanapatana na rais ama wanafanya na rais, na unaelewa kwamba katika mkutano ambao umeweza kuathiriwa na rais, chakula chochote kile ambacho kinaletwa pale muweze kukula kinakaguliwa na wale walinzi wa rais. So Rigathi Gachagua hakunywi maji, hakuli chakula chochote kipindi kile chochote ambacho wanapatana na rais. Inasemekana kwamba Gachagua amekuwa akikwepa kukunywa chai, kahawa, kinywaji chochote kile ambacho kinaletwa mbele yake kipindi chochote kile ambacho watapatana kwenye mkutano ama kipindi chochote kile ambacho Rigathi Gachagua ataenda kwenye mkutano ambao unaongozwa na rais. Yaweze ikawa kwamba ni mkutano ambao unafanyika upande wa Nairobi, yaweze ikawa kwamba ni mkutano ambao unafanyika kwenye mkahawa fulani. Rigathi Gachagua hakunywi kinywaji chochote. Inaeleza ama taarifa hizo zinaelezwa kwa undani kwamba Gachagua kipindi ambapo anapewa chakula, kahawa, chai, maji, huwa anasema kwamba yeye ana fast, yaani anafunga. Unaelewa kwamba kipindi ambapo Mkristo anafunga hapaswi kulazimishiwa chakula. Unanielewa wapenzi watazamaji? So kipindi chochote kile ambacho yeye analetewa kinywaji mbele yake anasema kwamba mimi nimefunga. Unanielewa wapenzi watazamaji mpaka hapo hivyo? Surprisingly, taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba kiongozi huyo Gachagua kipindi ambapo anakataa kinywaji chochote kwenye mkutano ambao rais yupo na wandani wake wapo, ukienda kwenye afisi yake Rigathi Gachagua utapata thermos. Najua I'm using this flower to demonstrate. Utapata thermos ambayo imeweza kujaa kinywaji cha kahawa ama chai ile ambaye anapenda. Anaweza akawa anapenda koko, anaweza akawa anapenda kahawa, majani chai pamoja na mambo mengine. Lakini kipindi ambapo yuko kwenye afisi ya William Ruto anasema kwamba yeye anafunga, yuko kwenye siku zake za kufunga. Taarifa hizo zinaelezwa kwa undani kwamba Gachagua ameogopa because unajua mimi sijai ripoti porojo. Kama wewe ni mtu wa kusoma magazeti kama mimi, unajua kazi ya mwanahabari ni kusoma magazeti, apikue pekue, aona hapa na pale yale ambayo yametendeka ili aweze kuwapasha wananchi. Kama wewe ni mtumizi wa magazeti haujaweza kulikosa. Kama wewe ni msomaji wa magazeti haujaweza kulikosa hili. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 22 Septemba mwaka 2024, Gazeti la Sunday Nation lilikuwa na haya ya kusema katika kitengo cha Town Talk segment. Unajua Sunday Nation ama ukipenda Daily Nation, but ya Sunday Nation iko na kitengo cha Town Talk. Hapo kwenye Town Talk ndipo utapata hili ambalo ninawaelezea kwamba Gachagua hakunywi chai. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti hilo likaweza kuripoti hivi: Top state official scared of poisoning. A senior government official currently in the eye of a major political storm is said to be avoiding taking tea with his boss. The man is said to be scared of being targeted by those around his boss. Our mole indicates that anytime tea is served during formal meetings, the man claims that he is fasting. Surprisingly, while in his office, the man known to love tea always has a thermos full of his favorite beverage by his table. Weza kuelewa hicho kizungu. Hilo ni gazeti la siku ya Jumapili limeweza kuripoti hivyo. Kama wewe ni mtumizi wa magazeti utakuwa umekumbana na hili, utakuwa umepata hii taarifa. Ama nikutume wewe ndio utafute gazeti la siku ya Jumapili tarehe 22 Sunday Nation Septemba mwaka 2024, utapata hichi kitu kikiwa hapo. Hii si mara ya kwanza Rigathi Gachagua anasusia kukunywa chai hata State House. Mwezi wa tano Moses Kuria aliripoti kwamba Gachagua alikuwa na boycott kukunywa chai upande wa State House. Sasa hivi taarifa hizi zinaeleza kwamba Gachagua hanywi chai wala maji wala kinywaji chochote kile ambacho kinaletwa mbele yake kipindi ambapo anaingia kwenye mkutano ambao unaongozwa na bosi wake Rais William Ruto. Kuna wale ambao wataniuliza, je, umejuaje ni Rigathi Gachagua? Hii kitu inahitaji tu uweze kuelewa mambo na literature. Nielewa wapenzi watazamaji, uelewe tu mambo na literature, utakuwa umeelewa kila kitu. Hapo hivyo penye unatuambia tu kwamba a top senior official ambaye sasa hivi yuko kwenye matatizo ya kisiasa ni nani? Si Gachagua. Na ni mtu mgani ambaye ni kiongozi, yani mtu mgani ambaye ni kiongozi senior political leader mwenye yuko na boss other than Rigathi Gachagua? So what are the reasons as to why Rigathi Gachagua fears taking tea in any formal meeting of President Ruto? Before we look into that, kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba sekunde moja, mpenzi mtazamaji, uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Kisha fanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Reason number one ambayo inafanya Rigathi Gachagua anaogopa kukunywa chai kwenye mkutano wowote ule ambao rais yuko, yeye naibu rais yuko na wandani wake rais wako kama vile Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro na wengine. Gachagua anaogopa kwamba analengwa. Gachagua fears being targeted, poisoned by Ruto's close allies. Kipindi ambapo mtu anasusia kukunywa chai, hiyo ni kumaanisha kwamba anaogopa kwamba analengwa, maybe anatafutwa. Hapo penye wameweza kutuambia kwamba The man is said to be scared of being targeted by those around his boss. Wale ambao wako karibu na boss wake ni akina nani? The likes of Oscar Sudi, the likes of Kimani Ichung'wah and the rest. Na hili limeweza kutokea kipindi ambapo siku ya Jumapili tarehe 22 mwaka 2024 Septemba, Oscar Sudi aliweza kuandika kwamba only 2 weeks, only 2 weeks. Mahala ambapo aliweza kuandika kwamba maximumly 2 weeks. Sasa alikuwa anamaanisha nini kipindi ambapo Oscar Sudi alikuwa anaandika maximumly 2 weeks? Na gazeti linaripoti kwamba Gachagua ameogopa kukunywa chai. So ni ukweli kwamba Gachagua anaogopa wale watu ambao wako karibu na Rais William Ruto. Gachagua ameweza kujijazia, maybe ameona kwamba hii impeachment motion ambayo wanataka kuleta against him haiwezi ikaenda mbali. So kipindi ambapo haiwezi ikaenda mbali, maybe wale marafiki wa bosi wake wanaweza wakatafuta alternative B. Na unaelewa alternative B kwa kiongozi ni gani? Unaelewa alternative B ni gani? So anaamua kusema kwamba ana fast, anaacha kukunywa chai. Reason number 2 ambayo inafanya Gachagua kukataa chai wala kinywaji chochote kile kipindi ambapo wako kwenye mkutano na Rais William Ruto, it is because of the split in Kenya Kwanza. Mgawanyiko ambao umeweza kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hautaweza kuruhusu Gachagua kuweza kukunywa chai. Wacha niweze kukupea mfano mzuri. Wewe kama baba wa nyumba umeweza kukosana na mke wako ambaye ni mama wa nyumba, ama wewe ni mama wa nyumba umeweza kukosana na mume wako wa nyumba ambaye ni baba wa nyumba. Hiyo siku chakula kitaingia kweli? Watu hapa na pale wameweza kugombana, mwingine anatusi huyu uko na pua kubwa, mwingine anaambia ule uko na mguu ndogo. Unakuta kwamba kila mtu amenuna, hana haja na chai, hana haja na chakula. It is the same way kwa wanasiasa, unapata kwamba wanatusiana, oh, nilikusaidia, oh, wewe hakuna penye unaenda. So unakuta kwamba wanaogopana tu. So because of the fallout between William Ruto and Rigathi Gachagua, kiongozi namba 2 akunywe chai. Reason number 3, according to me, ambayo iliweza kufanya Rigathi Gachagua kuanza kususia kukunywa chai, it is because of the act of being removed from the WhatsApp group. Nielewa. Juzi Gachagua aliweza kutuambia kwamba aliondolewa kwa WhatsApp group. Sasa kama aliweza kuondolewa kwa WhatsApp group, ndiposa asijue kile ambacho kinazungumziwa pale ndani. Ni kitu gani ambacho kitamdanganya kwamba akunywe chai maybe ile ambayo hajui kwenye grupu nyingine tofauti walikuwa wanazungumzia nini. So ile siku ambayo aliweza kuondolewa kwenye WhatsApp group, jinsi ambavyo Gachagua amekuwa akilia, Gachagua alianza kukuwa na instinct kushuku kwamba kuna kitu ambacho maybe kinakuwa kinaendelea mahali. So akaanza kukataa kukunywa chai, akaanza kukataa kukunywa maji.
You understand?
So your team is no longer in that WhatsApp
No, I myself, I was removed. My private secretary was removed. My chief of staff was removed. So we have no access To the president's diary.
Who removed you?
The private secretary to the president.
Who's that?
Yeah, he's called Mayo. I will show you. I was looking for my phone. I wanted to show you. He removed me. So once we are not there, then we don't know what's going on. So let nobody, let no Kenyan, and let those people in State House who are trying to say that I don't attend meetings, let them return me in the page.
Reason number 4 na ya mwisho, the reason as to why Gachagua refuses to take tea in any formal meeting, Gachagua knows better that Ruto does not want a united Mount Kenya. Any united Mount Kenya ni matatizo kwa William Ruto. And the one who is championing for Mount Kenya unity is none other than Rigathi Gachagua. Other leaders from Mount Kenya are against the unity of Mount Kenya. So a united Mount Kenya is giving Ruto a sleepless night. Amekuwa akimtumia Kimani Ichung'wah at least to split Mount Kenya, amekuwa akitumia viongozi wengine to split Mount Kenya, but haijaweza kuzaa matunda. So Gachagua anaogopa kwamba endapo atalalia masikio yake kidogo, viongozi wameweza kujaribu kugawa Mlima Kenya, imeshindikana. Endapo atalalia masikio na macho, kuna kitu ambacho kitamfanyikia, na hicho kitu nasikia Gachagua anasema kwamba anahofia maisha yake. So anahofia kwamba wale watu ambao wako karibu na rais, bosi wake, wanaweza wakamfanyia kitendo kibovu. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi. Please continue subscribing, continue sharing our contents. Na rejea na mengi tena zaidi.